Katika wanayoyataja ulama kwa masikitiko, kama alivyotaja al-Allama Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah, ni kuwaona baadhi ya Waislamu
Yataja ulama kwa masikitiko kama alivyotaja al-Allama Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah, ni kuwaona baadhi ya Waislamu
wanajipinda katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, lakini hawajipindi katika ibada katika kumi la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja.
wanajipinda katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, lakini hawajipindi katika ibada katika kumi la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja.
Haya ni maajabu makubwa.
Haya ni maajabu makubwa.
Anatakikana Muislamu kama ambavyo anajipinda katika ibada katika kumi la mwisho la Ramadhan, vivyo hivyo ajipinde katika ibada, ajipinde katika kheri, ajikite katika takwa na taa katika kumi hili la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja.
Anatakikana Muislamu kama ambavyo anajipinda katika ibada katika kumi la mwisho la Ramadhani, vivyo hivyo ajipinde katika ibada, ajipinde katika kheri, ajikite katika takwa na taa katika kumi hili la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja.
Kama tulivyosema kwamba ulama wamesema ya kwamba kumi la mwisho la Ramadhan ni kwa usiku wake, kumi la mwanzo la Dhulhijja ni kwa mchana wake.
Kama tulivyosema kwamba ulama wamesema ya kwamba kumi la mwisho la Ramadhani ni kwa usiku wake, kumi la mwanzo la Dhulhijja ni kwa mchana wake.
Amali utakayoitenda mchana ni bora zaidi kuliko ya usiku katika kumi hili, kama ambavyo amali utakayoitenda usiku ni bora zaidi kuliko amali utakayotenda mchana katika mwezi wa Ramadhani, kumi lake la mwisho.
Amali utakayoitenda mchana ni bora zaidi kuliko ya usiku katika kumi hili, kama ambavyo amali utakayoitenda usiku ni bora zaidi kuliko amali utakayotenda mchana katika mwezi wa Ramadhani kumi la mwisho.
Walhamdulillah.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا جل في علاه وعظم في عالي سماه: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. Enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika masiku haya ambayo yanaitwa ayyam ma'lumat, masiku haya ya mwanzo katika mwezi huu wa Dhulhajj au Dhulhijja, ni masiku ambayo wanasema ahlul ilm ni masiku bora sana kuliko siku zote, hasatan Ijumaa ambayo itaangukia katika masiku haya 10. Ijumaa hiyo ni bora kuliko Ijumaa zote, kama hii ya leo, walillahi alhamdu wal minna. Ijumaa ambayo itaangukia katika ashru Dhulhijja, basi Ijumaa hiyo ina fadhila mbili, kama alivyosema al-Allama al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala Katika sharhi yake ya Sahihi al-Bukhari Fathul Bari ya Ibn Rajab kwamba Ijumaa ambayo itaanguka katika mwezi wa Dhulhijja kumi lake la mwanzo ina fadhila mbili. Fadhila ya kuwa ni Ijumaa ambayo ni Eidul Usbu', kadhalika fadhila kwamba imeangukia katika yale masiku 10 yaliyokuwa bora kuliko masiku yote. Ayuha nasu ibadallah, katika wanayoyataja ulama kwa masikitiko kama alivyotaja al-Allama Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah, ni kuwaona baadhi ya Waislamu wanajipinda katika ibada katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, lakini hawajipindi katika ibada katika kumi la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja. Haya ni maajabu makubwa. Anatakikana Muislamu kama ambavyo anajipinda katika ibada katika kumi la mwisho la Ramadhan, vivyo hivyo ajipinde katika ibada, ajipinde katika kheri, ajikite katika takwa na taa katika kumi hili la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja. Kama tulivyosema kwamba ulama wamesema ya kwamba kumi la mwisho la Ramadhan ni kwa usiku wake, kumi la mwanzo la Dhulhijja ni kwa mchana wake. Amali utakayoitenda mchana ni bora zaidi kuliko ya usiku katika kumi hili, kama ambavyo amali utakayoitenda usiku ni bora zaidi kuliko amali utakayoitenda mchana katika mwezi wa Ramadhani kumi lake la mwisho. Haya amesema al-Allama al-Imam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi ta'ala alayhi, kadhalika ameungwa mkono na al-Imam Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi na wengineo katika ahlul ilm. Kwa hiyo kumi hili si kumi la mchezo. Masiku haya hususan huu mchana wake si mchana wa maskhara kwa Muislamu. Ajipinde katika kheri, asome Qur'an, akithirishe tahalili na tahmidi na takbir kama walivyotaja hilo ahlul ilm. Ayuha nasu ibadallah, katika yale ambayo yanatukabili na huenda tusiyapatie fursa ni Idi ya Allah tabaraka wa taala na yale yanayoambatana idi hiyo, Eidul Adha, Eidul Adha au Eidul Udhiya, na yale ambayo yamo ndani yake. Aya ya Allah niliyoitanguliza kuisoma, Allah anasema wamdhukuru Allah fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati an'am, juu ya wale wanyama hoa ambao Allah amewaruzuku. Wanyama hoa ni ngamia, wanyama hoa ni ng'ombe, katika wanyama hoa ni kondoo na mbuzi. Wanyama pia wanaochinjwa katika idi hii kwa wasiokuwa haji. Kwa hiyo tunakabiliwa na idi kuchinja, ibada adhimu ya kuchinja ambayo asli yake alikuwa achinjwe Ismaili mtoto wa Ibrahim, pale alipooteshwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba anamchinja mtoto wake, na ndoto za manabii ni amri na ni wahai. Alipooteshwa ndoto ile ya kwamba anamchinja Ismail, na alikuwa Allah anamtahini na kumtia majaribuni nabii wake Ibrahim, ambaye alipata mtoto huyu Ismaili utu uzimani. Sasa huyu ambaye umempata kwa mazingira haya ya tabu na shida, tayari umri umeshakwenda, tayari mtoto wako umemlea mpaka amefikiria rika la kwamba anaweza kusuhubiana na wewe, kwenda naye huku kurudi naye kule. Allah akamtahini mja wake huyu aliyemcheleweshea mtoto kwamba mchinje mtoto wako. Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Ewe kijana changu kipenzi, ya bunayya, Ewe kijana changu kipenzi, hakika mimi nimeona katika ndoto kwamba ninakuchinja. Unaonaje mwanangu? Fandhur madha tara. Mtoto hakutaraddad wala hakurudi nyuma. Mtoto aliyelelewa katika taa akamwambia baba yake, ya abati fa'al ma tu'mar, fanya uliloamrishwa, kwa maana ndoto za manabii ni amri. If'al ma tu'mar, fanya ambalo umeamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta mimi insha Allah ni katika wale watakaovumilia katika hilo na kusubiri. Falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Alipomlaza mtoto wake kwa lengo la kumchinja, Allah akamwita, ewe Ibrahim, qad saddaqta ar-ru'ya, kwa hakika umeisadikisha ndoto. Sisi hivi ndivyo tutakavyowalipa waja wema. Alafu Allah tabaraka wa taala anasema akamtoa fidia, akamkomboa Ismail, wafadainahu bidhibhin adhim, tukamfidia, tukamkomboa Ismail kwa kichinjwa takatifu, kondoo aliyetoka peponi, kama zilivyokuja hadithi katika hilo. Hii sunna ikawa ni sunna muttabaa, ni sunna endelevu inafuatwa na Waislamu kumfuata baba yao Ibrahim. Thumma auhaina ilaika an ittabi' millata Ibrahim hanifa, kisha sisi tumekufunulia wewe Muhammad kwa njia ya wahai, tukakwambia fuata mila ya baba yako Ibrahim. Hii ni mila ya Ibrahim. Kwa hiyo Waislamu wanachinja bahimatul an'am, mnyama katika wanyama hoa. Na wanasema ulama kwa tukio hili la Ibrahim, katika wanyama hoa, ngamia, ng'ombe, kondoo na mbuzi, aliyekuwa bora zaidi kumchinja ni kondoo, kwa kuwa ndiye mnyama ambaye amekombolewa kwa ajili yake Ismail. Lakini watakaoweza wakashirikiana wakachinja ngamia watu saba, au wakashirikiana wakachinja ng'ombe watu saba, yafaa na hutakabaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ni katika bahimatul an'am aliyowataja Allah katika Qur'ani. Ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am, juu ya wale wanyama hoa aliowaruzuku Allah. Fakulu minha, chinjeni kisha mule katika wanyama hao. Wa at'imu alba'is alfaqir, kisha walisheni, wapeni alba'is alfaqir, mafakiri waliotopea katika ufakiri. Alba'is alfaqir, mwenye shida katika ufakiri wake, wapeni hao. Na ndio maana wanapochinja Waislamu katika Eid hii ya Al-Adha, kuambiwa waigawe nyama yao katika mafungu makuu matatu. Fungu ambalo atakula yeye mwenyewe, kwa kuwa Allah amesema fakulu minha, kuleni katika nyama hiyo mpate sehemu na nyinyi mule. Alafu fungu hutolewa kwa ajili ya mafukara na maskini, sadaka. Alafu fungu la tatu wanasema ulama hutolewa kwa ajili ya majirani, kadhalika al-aqaribu, jamaa zako wa karibu. Kwa hiyo fungu unakula la nyama yako hiyo, na fungu unalitoa hadia. Tofauti baina ya hadia na sadaka. Fungu unalitoa zawadi kwa majirani zako, kadhalika unalitoa zawadi kwa al-aqarib, jamaa zako wa karibu, mjomba wako ambaye hakuchinja, shangazi yako, baba yako mkubwa au mdogo, mtoto wa ami yako, binamu wako au kadha, hawa hupewa hadia. Kisha fungu hutolewa sadaka lilfuqarai walmasakin. Haya wameyasema fuqaha.
Ameyataja al-Allama Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi, kadhalika ameyataja al-Allama al-Uthaymin rahmatullahi ta'ala alayhi. Huu ndio ugavi wa nyama ya udhiya, na ndani yake kuna hikma kuwa wewe ule sehemu ya hiyo nyama, wanasema ili itimie neema ya Allah juu yako na umshukuru Allah. Jambo la shukurani, alipotaja wale wanyama wanaochinjwa katika ibada ya haji akasema walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah lakum fiha khair fadhkuru isma Allahi 'alayha sawaf فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. Anataka shukurani. Kwa umewekewa fungu hili ule ushukuru. Walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah, na budna ambao husema baadhi ni ngamia, budna wakasema wengine ni ngamia na ng'ombe. Walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah, budna ngamia na ng'ombe tumekujalieni hao, na ni kielelezo na ni shaira na ni nembo juu ya dini ya Allah. Lakum fiha khair, nyinyi katika wanyama hao mna kheri, Allah amekupeni kheri katika wanyama hao. Fadhkuru isma Allahi alaiha sawaf, mnapotaka kuwachinja wakiwa wamesimama, ngamia anachinjwa akiwa amesimamishwa, tajeni jina la Allah mkiwa mmemsimamisha ngamia kumchinja. Fa idha wajabat junubuha, akishachinjwa akaanguka, mchinjaji kadhalika mchunaji wanapomaliza kukata nyama yake, wajabat junubuha, mbavu zake zikatofautishwa, fakulu minha, kuleni, wa at'imu alqani'a walmu'tar, pia mgaieni nyama hiyo alqani'a, masikini asiyeomba, walmu'tar, na yule masikini anayeomba. Yuko maskini haombi, amesifiwa huyu na Allah. Yahsabuhum aljahilu aghniyaa min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Anasema subhana akiwasifia aina hii ya maskini, yahsabuhum aljahilu aghniya, mtu asiyewajua akiwaona anawadhani kwamba hawa ni matajiri, hawa, huyu ni tajiri huyu, kwa sababu ya kujizuilia kwake na kuomba, lakini ana shida, huyo pia apewe. Walmu'tar, na yule anayeomba pia apewe. At'imu alqani'a walmu'tar kadhalika sakharnaha lakum, hivyo ndivyo ambavyo sisi tumewadhalilisha hawa wanyama kwa ajili yenu, la'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Allah. Kwa hiyo fungu la kwanza lile lako ipatikane shukurani, umekula. Allah angetaka subhanahu wa ta'ala angekwambia chinja usichukue hata kwato, na ingekuwa ni wajibu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akakwambia kula sehemu ya nyama yako, sehemu ya mnyama uliyemchinja, ili ipatikane shukurani. Na katika lile fungu ambalo hutolewa hadia, zawadi lilaqab waljiran, wanasema ulama hikma yake pale atahabbub, ni kutengeneza mapenzi, ni kutengeneza mapenzi. Bal kadhalik katika yanayoingia humo ni kuunga udugu wako na jamaa zako. Udugu huungwa kwa kutoa, kama ambavyo huungwa kwa maneno mazuri, kama ambavyo huungwa udugu kwa kutembeleana. Mmempa nyama, atalikadiria hilo katika nafsi yake kwamba amenikumbuka mtoto dada yangu, amenikumbuka mtoto wa shangazi yangu, ananijali huyu, ananipenda huyu. Hukuwa mahaba baina yenu, na hayo ndiyo yanayotakikana katika sheria ya Kiislamu. Kadhalik kuwapa masikini na mafukara, hii ni sadaka ambayo utakwenda kuikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatotoa mtu chochote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kidogo, isipokuwa Allah tabaraka wa ta'ala yataqabbaluha biyamini, anakipokea Allah Anakipokea kwa mkono wake wa kuumeni. Thumma yurabbiha lisahibiha, kisha anakilea kile kidogo chako ambacho umekitoa, Allah amekipokea, anakikuza anakikuza. Kama yurabbi ahadukum faluwa, kama ambavyo mmoja wenu anamlea mwanandama wake mpaka anakuwa mkubwa. Kile ulichokitoa ambacho ulikidharau, ulikitoa kwa kidharau kwamba nakitoa kwa ajili ya Allah, lakini kidogo, Allah anakilea mpaka kinakuja kushinda mlima wa Uhudi, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha nasu ibadallah, huenda wewe katika majirani zako wakapatikana wasiokuwa almuslimun, ahli alqibla, wasiokuwa Waislamu, kwa maana mnaswara au myahud. Wanasema ahlul ilm, hakuna katazo kisharia, bali yatakikana kama jirani yako si Muislamu na umechinja nyama ya udhiya, umpe fungu la nyama yako hiyo, ila awe ni kafirun harbi muharibun lilislami walmuslimin. Kama atakuwa ni kafir harbi, yani mpiga vita, anatupiga vita au anakupiga vita kwa dini yako wazi wazi, dhahiri shahiri, huyo hapewi. Lakini sio muharib, hapigi vita dini yako, hakupigi vita juu ya Uislamu wako, waishi naye vyema na ujirani mwema uliokuwa mzuri, ambao ndio unaohimizwa wewe Muislamu na Uislamu. Jirani ambaye si Muislamu ana haki ya ujirani, kwa hiyo wampa sehemu ya nyama yako hiyo, ila awe ni kafirun harbi. Kama hayuko harbi, basi hakuna katazo kumpa sehemu ya nyama ya udhiya. Na hili limeingia katika umum wa aya ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, la yanhaakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhaakumullahu 'anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum. Al-aya. Allah hakukatazeni, Allah hakukatazeni. La yanhaakumullah 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din, kuhusiana na wale ambao hawakupigeni vita katika dini yenu. Antabarruhum, Allah muumba wenu, khaliqukum, rabbukum, ilahukum, hakukatazeni kuwafanyia wema. Antabarruhum, kuwafanyia wema, watuqsitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, kwani hakika Allah anawapenda wenye kufanya uadilifu. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha nnasu ibadallah, tumeona kwamba kuna udhiya ambayo iko mbele yetu, kuna shuruti za wewe ambaye wataka kufanya ibada hiyo ambayo ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyokokotezwa kiasi kwamba imekuja hadith kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya ahli ilm wanaidhofisha kama ni hadithun dhaif, lakini baadhi ya ahli ilm, ahlu sha'ni, wanaisahihisha kwamba anakemea Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya yule ambaye ana uwezo wa kununua mbuzi au ana uwezo wa kununua kondoo, ana uwezo wa kuchinja alafu akagoma kuchinja, akafanya ubakhili. Waman lam yudah, na yeyote asiyechinja, fala yaqrabanna musallana, asiukurubie musalla wetu wa Eid. Kama uwezo wa kuchinja uko nao alafu kawa hujadhamiria kuchinja, Mtume anakukataza usihudhurie kuswali salatul Eid katika musalla almuslimin. Asiyechinja fala banna musallana, asiukurubie musalla wetu wa Eid. Kwa hiyo huyo mnyama ametajiwa shurut, na wewe kadhalika umewekewa taratibu. Katika taratibu ambazo umewekewa wewe unayetaka kuliendea jambo hili la ibada adhima, ibada ya udhiya, ni kwamba usinyoe nywele zako zote. Kila nywele ambayo inakumea usikate popote pale pale tu ilipokuwa imeingia tarehe mosi ya mwezi wa huu wa Dhulhijja. Usinyoe nywele wala usikate kucha.
Mpaka pale ambapo utamaliza kuchinja mnyama wako huyo, ndipo ambapo umehalalikiwa kunyoa nywele zako za wapi na za wapi, kadhalika kukata kucha zako. Allah anasema thumma liyaqdu tafathahum, kisha wajiondoe uchafu wao. Kama ambavyo hili ni la mahujaji, lakini kadhalika zimekuja hadithi zikilibainisha hili kwa wanaochinja udhiya, na wao wanaungana na mahujaji katika masala haya. Hili ni la kwanza. Lakini kadhalika yule mnyama ambaye utamchinja amewekewa taratibu zake na shuruti. Si kila mbuzi, si kila kondoo, si kila ng'ombe, si kila ngamia. Kwanza kuna rika ambalo limetajwa na sharia, lazima mnyama huyo awe amefika katika rika hilo na miaka hiyo. Wakasema ulama, ama katika upande wa adhan ambaye ni kondoo, ili uruhusike kumchinja awe ametimia miaka, awe ametimia miezi sita, 6 ashhur, anaingia kwenye mwezi wa saba. Kwa hiyo haifai kumchinja kondoo mwenye miezi 5, haifai kumchinja kondoo mwenye miezi 4 wakadhalika. Ama mbuzi, wanasema ulama, ili uruhusike kumchinja mbuzi na afae na atakabaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala, lazima mbuzi wako awe ametimia umri wa mwaka mmoja, awe ana mwaka mbuzi huyo. Kwa wale ambao watashirikiana saba kumchinja ng'ombe, au mtu mwenyewe peke yake akaamua amchinje ng'ombe, basi ng'ombe huyo anatakikana awe ametimiza miaka miwili, awe ametimiza miaka miwili. Chini ya hapo hakubaliwi, atakuwa ni mboga katika mboga nyingine. Kadhalik wale ambao watachinja ngamia, wanasema ulama kwa mujibu wa hadith, basi ngamia huyo atakikana awe ametimiza miaka 5, awe ametimiza miaka 5. Hili ni katika upande wa rika na umri wa wanyama hao. Lakini kadhalika sifa zao zimekuja sifa nne amezikataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akasema yeyote katika wanyama atakayekuwa na hizo au moja katika hizo hafai. Wa kwanza ni yule ambaye ana chongo iliyokuwa wazi. Mnyama ana chongo iko wazi, anaonekana kwamba jicho lake moja bovu, ana chongo huyu, au huyu ni kipofu, huyo hafai kumchinja kwa ajili ya udhiya. Na kama chongo yake iko kwa mbali mpaka umchunguze, anafaa, kwa kuwa hadithi imesema albayin, mwenye chongo ambayo iko wazi. Kadhalik yule ambaye kwamba ana matatizo ya mguu, kilema, na ulema wake uko wazi, anaonekana kwamba mguu huu ni mbovu, huyo hafai kuchinjwa, huyo hafai kuchinjwa. Kadhalik katika wale ambao wamewataja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yule ambaye kwamba huyo amekondeana, amekonda kwa uwazi kabisa, kiasi kwamba mifupa yake haina ndani yake ule ubongo unaopatikana ndani ya mifupa, kwa kukithiri udhoofu wake, kudhoofu kwake na kukonda kwake, huyo hafai. Kadhalik mgonjwa ambaye maradhi yake yako waziwazi, huyo pia hafai. Haya ni manne aliyoyabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Ukimpata huyo fahamu hafai jumla. Ama wengine, huyu amekatwa sikio, huyu amevunjika pembe kidogo, huyu amechorwa, huyu amefanya kadha. Wanasema hizi si ila ambazo hupelekea kutokufaa kwa huyo, huchukiza au la utafute mwingine. Lakini ukawa umempata huyo aliyekatwa sehemu ya sikio lake, kwa sharti sikio hilo lisiwe limekatwa kwenye asili yake, amekatika nusu, amekatika robo, kadha, huyu anafaa, mujzia, mujzia. Haya wameyasema ahlul ilm. Pia aliyehasiwa, kuhasiwa, wanasema ulama si illa kwa mnyama, si dosari, kwa kuwa waliowahasi wanyama kusudio lao wanenepe, wawe katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo hiyo sio illa ambayo hukataliwa mnyama huyo. Haya kadhalika wameyabainisha ahlul ilm.
Lakini kadhalika ayuha nnas ibadallah, tufahamu kwamba kuchinja huchinja kwa wakati uliowekwa na sharia ambao ni baada salatu al-Eid, baada ya kusali salatu al-Eid. Atakayechinja kabla ya sala, atakayechinja kabla sala, basi mnyama wake huyo aliyemchinja kabla ya watu kusali, shatu lahmin, ni mnyama wa mboga ya nyumbani, si mnyama wa udhiya, hata kabali masala. Na anawajibika baada ya mnyama huyo kumchinja kabla ya wakati wake, amchinje mwingine katika wakati wake. Haya wameyataja ahlul ilm. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana hazlana wa jiddana wa khat'ana wa 'amdana wa kullu dhalika indana ya ilaha al awwalin wal akhirin. Nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Walhamdulillah.